Unajua ndugu yangu, yaani nikiangalia jinsi tulivyokuwa na maisha magumu gumu gumu gumu. Yaani nafika wakati hata tukitembea, yani watu wanatuona kabisa wale watu wana shida. Yaani miili yetu kabisa inaonekana sisi tuna nini? Tuna shida. Sasa nikafikia sisi tuuze machupa, sisi tuokote makopo. Kwa sababu hali tulionayo sio ya kawaida. Yaani nafika wakati hata ndala kununua inatushinda.
Yaani mimi nilikuwa najua nimekaa na mtu mwenye akili, kumbe nimekaa na taila, zumbukuku, mzungu wa reli. Yaani wanaowaza hayo mawazo yako sijui ya shida shida, walishakufa zamani, kitambo. Kwa sasa hivi ulikuwa unatakiwa uwaze mawazo ya mbele. Sasa unawaza shida shida, maisha magumu. Kama unaona maisha magumu, chukua nini? Bilinganya, nyanya chungu, bamia weka na nini, unavichanganya vyote afu unakunywa. Afu maisha yatakuwa malaini tu.
Kuna maana mimi hapa nilikuwa naongea upuuzi, si ndio? Yaani mimi nawaza, nakaa nawaza mimi na wewe tufight vipi? Au sio bana, tupambane vipi japokuwa hamna ngumi lakini tupambane vipi na maisha ili tutoboe. Wewe mwenzangu unanishusha kiwango, si ndio? Kwa mimi nimeongea upuuzi hapo, si ndio?
Kwa hiyo unaanza kukasirika sasa hivi. Unaamua kuvunja kabisa sheria zetu. Kama umeshindwa niambie baba, nitafute mtu mwingine niwaambie. Sasa hivi mimi na yule ndugu yangu tumeshindwa, natafuta mtu mwingine, tunapanga kuna kukasirika. Yaani kama wewe umeishindwa. Maana kuona kabisa umeanza kukasirika. Kama umekasirika niambie kabisa, mimi nijue kwamba ndugu yangu sasa hivi anakasirika.
Mwenyewe ndugu yangu. Leo ndo nimeamini kitu kimoja. Unajua bwana, kumbe unijui vizuri sura yangu. Wewe ukiniangalia hapa nimekasirika.
Hapana, hujakasirika.
Nikasirika kitu kidogo kama hicho bwana.
Unajua muda mwingine mimi mpaka nashindwa kushangaa.
Ndio.
Lakini mimi mwenyewe pia unajua hapa nimewaza. Wakati unaongea kuhusu hayo matatizo shida shida, nikawaza kwani tusioe? Yaani wewe kaa na mke wako na mimi nikaa na mke wangu. Alafu yule mke, yaani tuna chumba chetu kimoja tukawa tunakaa nao hivyo hivyo. Unajua mwanamke ukiwa naye ndani anaongeza mafanikio. Mafanikio na mapenzi, kwa hiyo anakuwa anaongeza vitu hivi viwili. Kwa hiyo utakuwa na mke, utakuwa na mafanikio, na mimi nitakuwa na mke, mafanikio na mapenzi.
Mwanamke. Kwa hiyo yani na akili zako kabisa umekaa unawaza maiti wewe mwanadamu, si ndio? Yaani wewe maiti hapo ulipo kwa sababu wewe ni maiti. Yaani wewe na mimi tukiangalia watu wakituangalia sema wanashindwa tu kuongea, si ni kama vile maiti ambazo zinatembea. Maskini ya Mungu ukachukua mwanamke wa watu uanze kuishi naye kama sio dhambi kitu gani? Kwa sababu mwanamke ni mwanadamu. Wewe hapo ulipo maiti ukaishi na mtu japo si dhambi rafiki yangu.
Tunaanza kuvunjiana heshima. Kwa hiyo unanifananisha na maiti marehemu kwamba nimekufa. Kwa hiyo mimi kwenye sifa ya viumbe hai sipo.
Kabisa.
Huko unanikosea kabisa. Wewe utanifananishaje mimi na marehemu, mimi nikiwa sijafa wakati natembea? Marehemu anatembeaje? Nani huyu aliyekufa huyu?
Yaani kwenye kundi kusema ukweli sisi tunasema ukweli. Yaani ukiangalia kwenye ile nyimbo ya Michael Jackson kuna vile vinyago vinatokeaga vinafufuka vile. Au chiki chiki bomba, chiki bomba, yaani copyright.
Kwa hiyo sasa hivi umenishusha thamani kabisa, umenitoa mimi kwenye kundi la binadamu, umeamua kuniweka kwenye kundi waliokufa. Kwa hiyo mimi ni mfu naitembea sasa hivi.
Umekasirika? Mbona kama umekasirika? Kwa nini nikasirikia ndugu yako au?
Mimi
Naona hapo nakasirika mpaka mimi nakuogopa unanivimbia, ni kama ile movie ya nani ya Van Damme jini ile. Ah, unanivimbia.
kwani alikasirika umjui na wewe nawe mimi nimekasirika mimi.
Nataka nishangae, kama sura yako nataka ile ngumu ngumu afu kidogo kama imelegea. Ndugu yangu wewe. Na mimi tunapendana sana yani. Unanikumbusha mbali hadi kipindi chetu tulivyoombaga lift kwenye Defender. Sema wakati unaongea unajua kuna wazo kidogo kali limenijia jia, kuna biashara fulani kama imekuja hivi.
Hapo hapo kwenye biashara hapo. Sasa hilo ndio wazo utakiwa utoe kwamba tufanye biashara gani ili na sisi tusogee.
Unaona? Sasa nikawaza na sisi kwa nini tusibuni mradi? Na hapo hapo ukaja kama mradi fulani hivi kichwani mwangu, nikaona mradi kabisa tukupeleka UK pale State of United Unique na nini pale katikati. Ah, tunauza.
Sasa wewe usijihangaishe, wewe sema ni mradi gani? Yaani moja kwa moja tu niambie ni mradi gani. Yaani umeamua kunipiga, huu ndo mradi wenyewe. Yaani mimi nakwambia nielekeze mradi, unaamua kunipiga, tunapigana sasa hivi.
Ngoja kwanza, umeona? Mimi huo mradi, ngoja wewe Tanzania hapo ushazunguka kona zote. Ushakuta hata siku moja eti kuna mradi wa makofi. Huo mradi ambao mimi nimefikia ni mradi mkubwa sasa hivi tukiupeleka kule Marekani, wakauongezea na sound, wakaongezea na engineer, inakuwa sound engineer pale, tunakuwa napata. Kwa sababu ngoja nikwambie, hapa Tanzania watu wanalalamika, wanatafuta alama za barabarani. Na ukiangalia nikikupiga hivyo kama hapo, ukitoa mkono kunakuwa kuna alama. Kwa hiyo alama tukienda tukiuza tunauza alama za barabarani.
Mradi eh?
Mradi.
Umeanza mradi.
I believe I can.
Mradi eh? Huu sio mradi. Huu sio mradi. Ulonipiga huu ni mradi hayo. Ah.